Welcome to my YouTube channel. Nimewaletea story hapa na hii story niliposti pale TikTok. Sasa namalizia. Hapa kulipotea necklace ya madamu na pete na earring zikiwa kwa kibox. So time zinatafutwa, sisi tunasurura sana. Huyu mzenzi wangu akaamua kupigia sistake simu amuulize ni aje, kuna kaboksi kangu kalipaki hapo. Sistake akamwambia hapana. Sistake akamuuliza na umeangalia kwa vitu zangu sasa. Nikiwa hapo nikasikia mimi sinyamazangi. Nikaongea, anakuambia uangalie kwangu, so mimi naweza ipa. Ule hakunijibu. Tukatafuta, tukatafuta, tukakosa. So tumetoka, tukapeleka watoto kucheza. Wenye mko hapo mnaelewa. Kupeleka watoto kucheza, gari yenye tulikuja nayo ni ya sister ya madam. Mwenye alituleta ni driver. So hiyo iko kibox kilikuwa na necklace na hizo takataka zingine kilianguka kwa gari. Sasa mwenye amekipata ni Mfilipino. Kindly, kama we ni mgeni na kuna kitu imepotea kwenyu na wamekushuku, like yeye alichekiwa everywhere. Mimi ndio sikuchekiwa na sijui mbona hakucheki. But I think kitu ilifanya hakucheki, mimi vile tuliingia kwao, nilienda kwa sister yake na watoto. Yeye ndiye alinitumia nguo ya kuvaa, ilikuwa suruali na uniform moja. Yeye ndiye aliniwekea kwa bag. I think that's why hakunishuku akuje kucheki. Sababu vile tulienda kwa mamake, akanipa manguo na watoto, nikaenda kwa sister yake. Yeye ndiye alinipakia. That's why I think hakunicheki. Huyo amechekiwa randomly, inaitwa random checking, ikakosekana. Alivyo mjinga, time anapaki vitu kwa gari tena tukujiwe, mnajua mkienda nje vile mnapepanga. Akaipata kwa gari hiyo ako ka box ka black. Mjinga kulika angekarunda kwa kiti ya madamu anakuja kukaa, akipata yeye alikipepa akicheka, nimekipata. Akampelekea. Mpaka sahii hawajaamini like alipata kwa gari. Hawajaamini. Yeye atokangi, yeye huachwa kwa nyumba sababu kuna mtoto hayuko sawa. So mali tulikuwa bado hawaamini, wanampigia wanamuuliza, uko sure ilikuwa kwa gari? Uko sure ilikuwa kwa gari? Alafu wananiambia, time ulitoa vitu wewe mkifika kwenyu wewe ndio ulitoa vitu kwa buti, uliona hizo vitu? Nikamwambia mimi sikuwa na interest, nilikuwa na haja ya kutoa vitu tuingie kwa nyumba sababu mtu yeye alikuwa amelala. Wakaniambia sawa. Wanapigia driver simu wanamuuliza ati kutoka we Tuesday hujaangalia kwa buti nyuma kama kuna kitu. Driver akamwambia sijaangalia. Bado hawaamini. Mimi nimeuliza huyo madam kitu moja. Unamshuku amekaa kwako miaka 4. Alienda na akarudi. Na unamshuku like alikuwa ameficha ndio akaleta kaeka kwa gari. Mbona unamshuku na saa hivi vile tuko hapa? Yeye ndio umemwachia nyumba yako yote. Akitaka kuipa ataipa vingapi? Hajanijibu. Alafu nikamwambia like mimi unanishuku, ulinishuku kambi madamu wangu hacheki kwa vitu zangu kama mimi ndio nimebeba. Nimemwambia kwanza nataka unisikie. Sisi kama Wakenya hatuingiangi Kenya kwetu na kitu yenye hauna risiti ya kuonyesha umeinunua na jina yako. Hatuingiangi. That is why nikinunuliwa simu nilisema iandikwe jina yangu na nipewe risiti. So hizi vitu siwezi iba, nitaingia nazo wapi? Nitapita nazo wapi? Mimi siwezi beba. Nikamuuliza huwa mnanipea manguo, mnaona ninachukua? Ati hapana, mbona sichukuangi? Siwezi pita nazo sababu sio mimi nimenunua. Wakanyamaza wakaniangalia. Hawa watu hata uishi na wao miaka 30. Utoka hapa na kafimbo. Bado wanakushuku tu. Ila kwa yote tunawachia Mwenyezi Mungu sababu hatuna la kufanya.